Gen Z, eh? Gen Z ah. Si last time mlisema baba ni mzee, tukaweka young. Kwa nini mnajitetea sasa? Tulieni. Na nilio na wawarn bado. Government isha ban ukisema Ruto must go. Na kama wewe you're a man and enough. Serikali wako hapa. Kuja useme mbele ya kamera, Ruto must go. Kuja useme na useme mahali unaishi. Peke yake namba ya simu pekee ndio tunataka. Kuja tu useme I'm Joakim Onyango, nasema Ruto must go, namba yangu ya simu ni 0723. Sema hapa. Na tuache mambo ingine. So government wamekaa chini wakasema kwamba the only Ruto must go nimekuachia, Ruto must go forward. Gen Z, eh? Gen Z ah. Young people, eh? Young people ah. Then come here this. Nataka kusoma kitabu kingine hapa ndio mjue the problem tuko nayo kwa hii nchi yetu ni kwa sababu gani. Inaitwa Ecclesiastes what? 10:16. Wacha nisome musikie. Wale wana agitate what? Yes. I don't know, sijasoma sana, nimewachia class 3, lakini hiyo umesikia hiyo. Just class inaitwaje, Mr. Speaker? Hata speaker ameshinda kusema. Yes. 10:16. Wacha nisome kwa good news ndio tutumianga. Sikiza Gen Z, come here this. A country is in trouble when the king is a young leader. Si mimi ni, si ni Biblia. So be careful. Si nisome tena.
Soma tena.
A country is in trouble when its king is a young and their leaders are eating, feasting all night long. A country inakonga kwa shida kama kiongozi wetu ni mdo So Gen Z, ngojeni kwanza, tutakuja.
Young, young.
That is the Bible. So nasema hivi, wacha niendelee. Nimesema sawa, hiyo ni Biblia. Yes. So nasema hivi. Ni Biblia. Si last time, the reason why tuko na shida, si last time mlisema baba ni mzee. Si last time mlisema baba ni mzee, tukaweka young. Kwa nini mnajitetea sasa? Tulieni. So that's why nasema hivi nikimalizia, Mr. Speaker. I want to advise my fellow Kenyans. If you want to change this country, first of all, pray for God to give you wisdom. But tunaenda kwa uchaguzi, we are going to vote. Sometimes tunaenda kupiga kura, we are vote with emotion, with tribal line, na feelings zingine si za kawaida. That's why we make wrong decision. Hata Biblia mnasoma na hujui. That's why nasemanga, for example, watu wanachukianga viongozi sana. For example, hata sisi Wakristo tunachukianga shetani na tujui shetani anakaaje. Na shetani hujue huyo, hata sasa akikuja hapa mtaenda kumuona. Si hata mmependa shetani, kuja to witness. So nasemanga hivi, hii siasa yetu ya Kenya is like tunakuwa very innocent. We don't know what we are doing. It's like a lady who is faithful to a married man. How is that possible? So my fellow Kenyans, nimeona vile iko. This time round, William Samoei Ruto, uro ni mkora 34B na nilio na wawarn bado. Government isha ban ukisema Ruto must go. Na kama wewe you're a man and enough, serikali wako hapa. Kuja useme mbele ya kamera, Ruto must go. Kuja useme na useme mahali unaishi. Peke yake namba ya simu pekee ndio tunataka. Kuja tu useme I'm Joakim Onyango, nasema Ruto must go, namba yangu ya simu ni 0723. Sema hapa. Na tuache mambo ingine. So government wamekaa chini wakasema kwamba the only Ruto must go nimekuachia, Ruto must go forward. Yes, Ruto must go forward. Ukisema hii nyingine si tuko hapa. Tutawapanga. So yes. Namaliza kusema hivi. Mimi namaliza kusema hivi. My brother Joakim na Ganga na Kibarenge leo wameniambia, wameniconfirmia wamechukua SHA. So mimi naomba my fellow brothers, waje na propaganda. Chukua SHA, SHA itakusaidia. Asanteni sana.
Yako ni kama SHA.